Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia, sehemu ya 8. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Tuliishia Mashaka akiwa anajilaumu sana kwa kitendo cha kuweza kumwibia mtoto yule pesa ambaye naye alionekana kuwa na shida nyingi mpaka kufikia kuweza kuuza nyumba ile. Lakini mwishoni alijipa moyo kwamba hajafanya kile kwa kupenda, bali amefanya vile ili kuweza kumwokoa mkewe. Na alipolala alisubiri kesho yake kucha mapema ili aweze kwenda kumsaidia mkewe. Sehemu ya 8 inaendelea hapa. Jua lilichomoza na kurejesha ufahari wake katika dunia. Huyu na yule wakaonana kwa umakini, huku likileta ofa yake ya vitamin ndani ya dunia. Kuchomoza kwa jua kulimpelekea Bwana Mashaka atambue wazi kuwa tayari siku mpya ilikuwa imewadia. Akanyanyuka kutoka juu ya godoro lake dhaifu lisilokuwa na kitanda la kutandika ardhini. Kisha akalifuata jagi moja ambalo kwa ndani lilikuwa limehifadhi maji. Mswaki uliokuwa umetumika mpaka ukasema naomba usinitumie tena, ndio huo aliofuata tena bila haya. Baada ya uwekee dawa, yeye alichukua chumvi na kuupaka juu ya mswaki ule, kisha akaelekea kujisafisha. Muda kidogo lilijaa ndani mwake, jicho la kwanza lilitupia kwenye mkoba uliohifadhia pesa. Akakenua meno yake baada ya kuuona ukiwa juu ya godoro. Akaendelea na mambo yake hata alipomaliza kila kitu. Hapo akachukua mkoba ule, kisha akaufunua kwa ndani na kukutana na pesa za kumwaga. Hakuwa na muda wa kuzihesabu, bali alichojali ni kuhesabu pesa zilizotakiwa kuzipeleka hospitalini kwa ajili ya kuyaokoa maisha ya mkewe. Alipopata fungu alilolihitaji, aliamua kuuficha mkoba ule ndani ya mfuko wa rambo ambao ulikuwa akiutumia kwa ajili ya kuhifadhi nguo zake. Kisha akaondoka, huku pesa zile akiwa amezifunga kwenye kitambaa alichokichukua ndani mwake. Usafiri wa daladala ni kama aliona utamchelewesha, ikabidi aite taxi. Nipeleke Bugando hospitali faster, alisema. Sekunde kadhaa mbele, dereva aliwasha gari na kuianza safari ya kuelekea Bugando. Hawakuchukua muda sana, tayari walikuwa wameshafika. Akachukua na kumlipa dereva kiasi cha pesa alichohitaji, kisha humo tena hakuchukua muda hii kuonana na daktari. Hata alipoonana naye aliongea naye kwa nyodo na maringo. Mwisho wa siku swala zima la uokoaji wa maisha ya mkewe lilianza bila tabu wala wasiwasi. Madaktari bingwa wa upasuaji walihifadhi miili yao ndani ya mavazi maalum kwenye chumba cha upasuaji. Mwili wa mke wa Mashaka ukiwa juu ya kitanda maalum, huku madaktari wakifanya mambo ya kutisha juu ya mwili wake, wala wasihofu chochote kile. Turudi kwa Maduhu. Mpaka majira ya saa 5 mtoto Maduhu bado alikuwa ndani kafungiwa, akiwa katika hali ya mchoko haswa. Hakutaka kuamini kama ni yeye aliyelala usiku wa jana ndani mule. Hakutaka kujikumbusha mateso aliyoyapata kulala katika nyumba ndogo iliyojaa kila aina ya kinyaa, kuachilia mbali yeye kujikunyata juu ya mkojo mpaka asubuhi. Vilevile alishindwa kuwasahau mbu wenye roho mbaya kuliko hata magaidi, mbu wenye sifa za kuwinda zaidi hata ya simba wa nyikani. Mbu hao ndo waliomfanya usiku wa jana ufananishe na usiku wa kwanza wa jehanamu yake. Hata hivyo bado alikuwa katika mawazo makali sana. Ni vipi aweke rumande ili hali hana kosa? Ama ndivyo sheria za nchi yake zilivyo? Alitamani aonane na mtaalamu wa masuala ya sheria ili angalau aweze kukiomba hicho kifungu kinachoruhusu mambo kama hayo, lakini tamaa zake zilikuwa ni sawa na bure.
Muda huo huo ndo muda aliomuona afande mmoja akichungulia ndani ya chumba kile kupitia uwazi mdogo. Afande yule hakuongea chochote zaidi ya kufungua mlango na kumtazama Maduhu kwa jicho la hasira. Shikamoo. Maduhu kama ilivyo kawaida yake ya kuheshimu wanaomzidi umri alimsalimu. Afande yule alimsikia lakini hakumuitikia. Maduhu akabaki amemtumbulia macho afande yule. Mbona leo tazama nataka kunimeza? Afande alisema kisha akaongeza, usinitazame namna hiyo mimi. Ala! Huku lungu likitua mwilini mwa Maduhu. Ingali apata maumivu lakini ya kulia, alibaki akijishika eneo aliloumia huku macho yake safari hii akiyaweka chini. Afande yule akamchukua na kwenda kumpatia mavazi yake pamoja na viatu alivyokuja navyo usiku wa jana. Leo tena nakaribishwa uje kulala kama ukikosa sehemu ya kulala. Alisema hivyo na kuwafanya maafande wenzia wabaki wakikenua meno yao. Wakamsifia naye kichwa chake kikakua. Hapo Maduhu akaruhusiwa kuondoka. Hata alipokuwa akielekea hakuwa anapajua, njaa iliendelea kulisumbua tumbo lake pia. Hakujua ni wapi angeweza kupatia chakula. Aliona sehemu pekee ni yeye kujipitisha katika maeneo mbalimbali yenye magenge. Hey, we, hebu toka hapa. Mama mmoja aliyekuwa akiuza genge aliongea maneno hayo baada ya kumuona kijana yule. Kwani nimekosa nini mama? Mbona na mimi ni binadamu kama wengine? Alijibu huku akijitazama katika hali ya mshangao. Bado usikie? Binadamu? Hivi nanyi machokola mna binadamu gani? Licha ya mimi kuwa mwema na kuwapatia koko bado mnaniibia pesa zangu? Toka hapa. Sina huruma na nyie hata kidogo, panya mabaka ninyi. Ingawa kupenda kuita chokola, lakini hakuwa na jinsi. Alikubaliana na jina lile. Taratibu akaanza kuondoka huku mama yule akitoa maneno ya kashfa pasina kujua ni mateso gani kijana yule anayapitia na ni kiasi gani utumbo wake unahitaji chakula. Katika pitapita zake kama mpita njia mwenye ndoto za kulikomboa tumbo lake, aliweza kupita kwenye genge jingine huku akashuhudia kitu cha ajabu. Ati wali na mfuko wa nyama vinaweka katika mfuko wa kumwagia uchafu. Alimtazama mwanamke yule aliyekuwa akiweka wali ule kwa jicho la shukurani, kisha taratibu akaanza kulifuata fuko lile la kuhifadhia uchafu kama hataki. Akiwa njiani, mara ghafla aliweza kushangaa baada ya kumuona mbwa mmoja akikimbilia mfuko ule, huku ulimi wake ukiwa nje, udenda ukimtoka kwa fujo. Mbwa yule ambaye hata mwili wake mzima ulikuwa umenyonyoka manyoya yake kutokana na kuyazoea maji ya moto aliyokuwa akimwagia kila mara, bado hakuwa amekata tamaa, ingawa pia alikuwa amejawa na madonda kutokana na kupigwa ovyo, kitendo kilichompelekea aonekane dhaifu fulani na mwenye magonjwa ya kila aina. Aliufuata mfuko ule. Mtoto mwenye njaa kali hakuhitaji kukubaliana na jambo lile litokee hata kidogo. Ni vipi angeweza kunusuru tumbo lake dhidi ya njaa kali aliyokuwa nayo? Akaona njia pekee ni yeye kushindana na mbwa yule hadi kukiwahi chakula. Hapo akakaza mwendo mpaka akaufikia mfuko ule wa chakula, lakini ni kama mbwa naye alikuwa ametambua kuwa mtoto yule alihitaji kumharibia riziki yake. Hakukubali pia, tayari alikuwa akaufikia mfuko ule. Hata Maduhu alipoinua mkono wake kwa ajili ya kuchukua chakula, mbwa naye alifanya hivyo hivyo, kitendo kilichosababisha mfuko ule uliokuwa umebeba uchafu umwagike chini. Hapo ikawa kesi nyingine. Wakati Maduhu akiparangana kuokota mfuko ule ili aweze kutafuta wali wake, muda huo huo ndo muda aliojikuta akitoa ukelele mkali sana baada ya kuyahisi maumivu ya maji ya moto ambayo yalikuwa mwilini mwake. Hapo akabaki akilia. Washenzi wakubwa nyie. Kwanza nilikuwa nawatafuta sana na bado tena, ngoja niongeze mengine. Maneno hayo aliyatamka mwanamke mmoja aliyeshikilia sufuria ambalo bila shaka lilikuwa na maji ya moto. Modesta, mwanamke yule aliita. Akaitika binti mmoja aliyekuwa akiosha vyombo.
Niletee hayo maji kwa ajili ya kunyonyolea kuku nimuonyeshe huyu mtoto wa mbwa. Naona yale hajamuingia. Mwanamke yule alisema, na hapo hapo binti aliyekuwa akiosha vyombo aliachana navyo na moja kwa moja akachukua jagi kisha akachota maji yaliyokuwa yameshaanza kupogoma na kumpelekea mwanamke yule. Mtoto Madu alimshuhudia mwanamke yule wakati akijiandaa kumwagia maji yale ya moto kwa mara nyingine. Hakukubali. Hapo akajinganiza kuamka chini alipokuwa akiugulia maumivu, na hapo akaianza safari ya kukimbia kuondoka eneo lile, huku bado kilio cha maumivu aliyokuwa nayo kikiendelea kumtoka. Mwanamke yule hata alipomwaga maji yake tayari alikuwa ameshachelewa, kwani mtoto Madu alikuwa tayari ameshafika mbali kidogo kwa ajili ya kujinusuru na maji yale ya moto. Itaendelea. Ni maisha gani ataendelea kuyaishi mtoto huyo ambaye hana mbele wala nyuma? Ni mangapi atayapitia? Je, ndo huyo aliyekuwa akilalamika katika utangulizi wa simulizi hii, akiuliza kwamba aende wapi ili hali dunia imemchukia? Akijiuliza kwamba aende wapi, ndo huyo. Tukutane katika sehemu ya 9 ya simulizi hii kuweza kuendelea kujua nini kiliendelea katika maisha ya Madu. Ila ni kwa hisani ya Simulizi Mix Entertainment, basi simulizi hii imeandaliwa na kuweza kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Simulizi hii na nyingine ambazo zitaletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment zitapatikana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ikiwepo blog ni www.simulizimix.com, katika funny page
facebook.com/simulizimix, Instagram na Twitter ni @simulizimix,
YouTube Simulizi Mix Entertainment utaweza kutupata. Lakini kwa WhatsApp namba unaweza kuwapo katika magrupu yetu ya WhatsApp kwa kupitia WhatsApp namba 0712 50 51 63.
Tuma neno group kwenda WhatsApp namba hiyo hapo.
Utaweza kuongezwa kwenye magrupu yetu ya WhatsApp na utakuwa karibu sana nasi kuweza kupata mwendelezo wa simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nyingi ambazo zitaendelea kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment.
Lakini pia unaweza kupata simulizi inbox moja kwa moja kwenye simu yako kupitia WhatsApp. Cha kufanya, save namba hiyo 0712 50 51 63, kisha tuma neno inbox kwenda WhatsApp namba hiyo, na baada ya hapo utakuwa unapokea mwendelezo wa simulizi hii na nyingine nyingi kutoka Simulizi Mix Entertainment moja kwa moja inbox ya simu yako.